Hi everyone, hope you're doing well from wherever you're watching this channel, depending on your time zone. Now, the Kiambu governor Kimani Wamatangi is revealing something here that happened to him, and he has gone further to affirm himself as far as where he's going to stand in the next general election and where his politics is as of now as far as Kiambu County is concerned. Kimani is revealing that at one point when he was leaving his house, there was someone hiding in the fence who tried to shoot at him, but he failed to hit his target because he was not hit. So with that, Kimani is treating the act as an act of intimidation so that he can fall into that fear and align himself with the political realignment in this country. So his position is that he will not put on any political cloth and start playing politics as of now. He goes on to reveal that someone is trying to force him to try and remove his cloth that he's wearing today and put on a political uniform. What do you think? Who can be this person? Ni nani huyu? In conclusion, Kimani Wamatangi is telling those who are trying to force him that he is not the one who will decide which political party will vie on. Instead, the people of Kiambu are going to make that decision for him, that whichever direction they will give him, he will respect the people's direction, and that is the political party he will vie on in the next general election. But as of now, he will not play politics.
Mliona mpaka walikuwa wamejaribu kunipiga risasi huko kwa nyumbani yangu. Nikiwa mchana, si hata sio usiku, mchana saa 8 nimetoka kanisa tu, kufika nje mtu amejificha hapo kwa kichaka iko karibu na nyumba yangu, analenga risasi. Lakini kwa bahati ya Mwenyezi Mungu vile alikuwa amelala kwa kichaka huko, ikapita juu kaenda kuanguka huko kwa majirani. Yale ambaye walikuwa wanatarajia nitafanya sitafanya. Kwa vile walikuwa wanatarajia mimi nitatoa manguo nivae za nini za vyama niingie kwa siasa matusi nini, nikamwambia mimi najua kazi yangu. Hawa watu walinipatia kazi ya kuwafanyia kazi ya kujenga mahospitali, na hiyo kazi nyingine nimesema nitafanya hiyo mpaka mwaka wa 2027 mwezi wa 3. Nikimaliza hiyo sasa ndio nitaingia kwa siasa. Tuko pamoja jameni? Niwaulize, mimi nimefanya makosa kukaa vile nimekaa? Mnataka niende niingie kwa vyama vya siasa saa hizi msikiage ati niko Mombasa, niko wapi, niko wapi? Hiyo ndio mnataka nifanye saa hii? Si nyinyi mnataka nikae hapa kwanza niwafanyie kazi jameni? Imagine hiyo kazi yote tumesema hapa saa hizi imefanywa na Wamatangi na miaka 3. Na sasa uchaguzi tunabakisha mwaka mzima na miezi 6 tena. Alafu sasa niache hiyo kazi yote ati nimekimbia huko ati ndio nionekane wana mdomo bure. Pamoja ama namna gani jameni? Mdomo hata nikisema matusi gani ama mambo gani inaweza kukulipia mtoto wako school fees? Inaweza kukuwekea boda boda mafuta? Inaweza kukulipia insurance kama umelemewa? Si ni vile vitendo tunafanya. Kazi kama hii tunafanya leo, utapata pesa yako, utaenda utajimudu. Ama namna gani jameni? So mimi nikae namna ama niende kwa vyama? Si nikae hivi? Mtasimama na mimi kwanza mpaka mwaka wa 2027. Kuomba kura jameni, inahitaji siku ngapi kuomba kura? Sinahitaji miezi 2, si inatosha mtu kuomba kura? Na ile kitu inakutetea ni kazi yako, sio mdomo. Ama namna gani jameni? Kazi yako wewe, onesha watu kazi pale pale pale. Mdomo ni kitu kidogo sana, na hakuna, niliwaambia na wasikiange vile ninawaambianga. Hakuna university ya mdomo. Hakuna mtu ako na PhD ya kupepeta mdomo. So hakuna ati speciality ya kusemanga ati ati nini. Hapana, kila mtu hapa hapa tukipatiwa nafasi hapa sisi wote tunaweza pepeta mdomo mpaka kesho kutwa. Ama namna gani jameni? Yes. Ile kitu ya muhimu ni ukipatiwa kazi, jua ile kazi umepatiwa, fanyia watu wako kazi. Hiyo ndio mimi hapo ndio nipo. Na nimewambia hata wadosi wetu wa vyama munipe tu time. Kwanza mimi nifanyia watu kazi. Ama namna gani?
Na ikifika wakati hiyo, mimi nitakuja kwenu, mniambie, "Wamatangi wewe, tumekuwa na wewe, safari yetu, chama na wapi ni hii safari. Hiyo ndio, huko ndio unaenda." Ama namna gani jameni? Mkisema ni hiyo njia, hata kama iko miba ama iko nini na milima na mabonde na mawe, tutaenda hiyo. Mkisema ndio hiyo. Ama namna gani jameni? Mkisema ndio hiyo, iwe iko nini na nini na mvua, tutaenda huko. Na hiyo ndio njia yetu. Ama namna gani jameni? Kazi ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Na roho ndio hiyo. Tuko na Wamatangi. Haki ya Mungu, hebu niwacha nione tu kwa mkono ambao tuko nao. Asanteni.
Now, there is a question that I would want us to ask ourselves as we continue with this discussion. On which political party was Kimani Wamatangi elected on as the governor of Kiambu? And what makes him to look partyless as of now, so that the people will decide for him in the future? And who is this person trying to force him into putting on a political party uniform and play politics that is really refusing? These are the questions that I would want us to dive in. But before we go deep into the discussion, I have a quick and humble request. For those who are watching the channel and you have not yet subscribed, please consider subscribing. To our returning subscribers, I must say thank you so much. And again, to all our viewers, please give this video a thumbs up. Thank you so much, and back to our discussion. There is one thing that Kimani Ichung'wah is telling his supporters indirect, because we all know very well that Kimani Wamatangi, sorry, was elected to the governor position through a political party, that there is a political party that sponsored him to that position, and that party is UDA. So when he said that he will not put on any political party uniform, Kimani Wamatangi is simply telling us that he has dumped that political party that sponsored him to vie for that position. So in simple terms, Kimani Wamatangi has simply dumped UDA party. That is the party that sponsored him. That is the political party that he should be putting on the uniform, yellow. So he is literally dumping the yellow colors. He has refused to put on the yellow brand. Is it a blow to Ruto or a win for Ruto? Who is this person trying to force him into a political party uniform? Since we have answered the first question, then the second question has simply answered itself. And it is self-explanatory. It cannot be Gachagua or DCP. If there is someone forcing him in a uniform, then it is only the current regime that has a say and hold to key positions and even the security of the country. If he has refused to put on a uniform, then someone is forcing him back to the uniform. It will be the political party that sponsored him to the position that he vied for that is trying to force him into that uniform because he has rejected that uniform. So it has already answered itself, as simple as that. UDA is trying to use every means possible to force the Kiambu governor to spearhead the UDA agenda in Mount Kenya region, but he's saying no. So Kimani Wamatangi is simply removing the yellow color and the UDA uniform. Period. He has said that other people who are playing politics too much at a time when they should be working for the people.
But for him, he has chose to work, and at the very right time, he will make that decision. I now bring in the example of Kirinyaga Governor Anne Waiguru. Look at her. Anne Waiguru is more political. She's aligned. There are people that she's castigating, and there are people that she's pushing for their agenda. That is exactly what this regime want Kimani Wamatangi to do. To declare his interest, to show his stand, and to push for the government agenda. But Kimani is saying, no, I have to work for the people, and the people will make the decision. I'm telling you, Mount Kenya is either DCP or Jubilee Party. And if not, a friendly party like the one for Martha Karua. Anything different from this won't be accepted. And Kimani Wamatangi is learning that. That's why he's saying people will decide for me. So he will see where people want, and that is where he will go. So huyu tu ni mtu wa Gachagua hapa, anangoja the right time.